Vyako kidogo sana. Kwa nini nimeweka maji kidogo? Nimeweka maji kidogo kwa sababu sijataka kutia mafuta mengi. Kwa hiki chakula hakihitaji kuwa na mafuta mengi, au unaweza kusema kwamba hii protein haipendezi ikiwa na mafuta mengi sana, yani haipendezi kabisa. Mafuta ni kidogo, au bata unatumia kidogo, ambayo mimi nimeweza kukuonyeshea wakati natia. Huku viazi vitunguu vikiwa vinaendelea kuiva, nitachukua bakuli. Hiyo bakuli nitaweka cornstarch, nitaweka soya sauce, nitaweka na sukari kidogo. Huu unaotengeneza hapa ni mchanganyiko wetu wa sauce ya siku ya leo ambayo ni pao chicken. Corn flour unaweka kidogo, soya sauce utatia kidogo, chumvi pia utatia kidogo. Unaweza kuweka limao ukipenda au usipopenda, ila sisi au mimi kwa leo nakuwekea limao au vinegar. Unaweka kidogo sana. Utaweka pembeni kama unavyoona, utaweka pembeni. Huku utachukua kuku zako utarudisha tena kwenye pan. Ukisharudisha kuku, utachukua vitunguu, majani ya vitunguu baadhi utaweka pia. Haya mengine tutayafanya kama garnishing. Tutafanya kama chakula cha hotelini, kama garnishing. Huku inaendelea kuchemka, utaweka maji tena kidogo. Hapa naweka maji kidogo kwa sababu naenda kutia sosi yangu. Hii sosi yangu ina cornstarch. Cornstarch inafanya chakula, inafanya mchuzi unakuwa kama mzito hivi. Utapunguzia moto. Ukishapunguza moto, unavyoona ya kwamba inakuwa thika lakini ni kavu. Kama unavyoona hapa ni thika lakini ni kavu. Unachopaswa kufanya ni kitu kimoja. Utachukua cornstarch tena kijiko kimoja, utachukua na maji. Usiweke tena soya sauce wala chumvi, kwa sababu ukiweka soya sauce na chumvi utakuwa umeharibu. Kutakuwa na ladha ambazo zitakufanya wewe mwenyewe utashindwa kuelewa hii ladha mbona sielewi, chachu sio chachu, tamu sio tamu. Utaweka tena hii inakuonyesha sasa imeanza kuwa thika ile yenyewe, yani ile ambayo unaweza kulia hata ugali, japo hii ni mashed potato. Hapa kilichopelea ni kuwekea mchuzi. Hauna mchuzi wowote ule wa kuku, hauna mchuzi stock yoyote ile nyumbani, unaweza ukatumia maji au maziwa ukaweka. Lakini kwangu mimi sitotumia maziwa, nitatumia maji kwa sababu maziwa nitaenda kuweka kwenye viazi.
Taache ichemke kidogo. Baada ya hapo tutazimia jiko letu. Unaweza ukaonja ukiamua, lakini kwa kuwa niko jikoni nataka nionje nijue, ili aliyenikaribisha asije akasema nimeharibu. Wapishi wengi wakiwaga jikoni hawasemi ukweli. Nataka nikwambie, nimefanya kila kitu, nimeweka kila kitu, ila chumvi imepelea. Naweka chumvi. Usije ukasema sasa mbona mpishi unakosea. Haukosei, ila unachokifanya inabidi uweke, yani unachokifanya upasi kuwaonyesha kitu ya kwamba watu uko sahihi 100%, kumbe wewe pia ukiwa jikoni unakosea. Naweka chumvi kidogo. Naweka chumvi kidogo na naweka bata yangu kidogo tu. Kwangu mimi naweza nikasema ya kwamba pouch chicken yetu iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hatua inayoenda kumalizika ni kwa ajili ya kumash viazi vyetu. Nitaweka kando.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Viazi vyetu viko tayari. Sasa hapa naenda kumwaga maji, au niseme naenda kupunguza maji. Maji yatabaki kidogo sana and then naanza kumash. Hapa viazi vyetu sasa naanza kuvimash. Unavimashi moto ukiwa mdogo sana ili visiweze kukaukia. Unaweza ukatumia masha ukiwa nayo nyumbani, ni nzuri zaidi, ila kwa kuwa niko hapa sina masha, huwezi kukosa mbadala ukiwa jikoni. Natumia whisk. Hii inaitwa whisk, kitchen whisk. Kama unavyoona viazi vyetu hivi hapa vimeshakuwa mashed. Hatuishii hapa kama vilivyo kama hivi. Hatua inayofuatia naenda kuweka bata. Tatia bata kidogo. Baada ya kuweka bata, Tafanya kama vile nakoroga. Pia lazima uonje chumvi, kwa sababu viazi vina starch kubwa sana. Kwa hiyo inabidi uhakikishe ya kwamba chumvi uliyoweka kwenye protini yako kwa ajili ya hili dishi la mashed potato kidogo iendane na viazi vyenyewe. Kwangu mimi chumvi iko vizuri. Hatua inayofuata sasa naenda kuweka maziwa. Kwa nini naweka maziwa? Ninaweka maziwa kwa sababu huu upikaji wa mashed potato una aina nyingi sana. Sana sana sana. Kuna wale wengine anapika mashed potato inakuwa kama vile mtoli akiweka kwenye sahani, alafu kuna wale ambao wanapika mashed potato ukiweka kwenye sahani inakuwa ni ngumu ngumu kama ugali. Sasa kwangu mimi leo nataka mashed potato hii iwe katikati. Sio nyepesi kama ugali na wala sio ngumu, sio nyepesi kama mtoli na wala sio ngumu kama ugali. Maziwa yanasaidia kuleta ladha pia, unavyokula unajisikia vizuri, unajisikia raha, unajisikia yani uko vizuri sana. Kama unavyoona naweka tena maziwa kidogo. Hii sio ngumu na wala sio nyepesi. Jambo letu liko tayari, au unaweza kusema mashed potato yetu iko tayari. Unazimia jiko lako. So, ipo tayari, mashed potato iko tayari na pao chicken iko tayari. Nimemaliza sasa, nataka hapa mwenyeji aje aniambie, je, nimefanya zaidi au nimefanya zaidi ya zaidi? Karibu sana.
Asante. So mtazamaji wetu, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari na chef wetu ameshatupikia, lakini kwa niaba ya mtazamaji ambaye amejiunga, labda amechelewa kujiunga na kupatikana kuona kuanzia mwanzoni, I think ni vizuri ungemkumbusha uliweka nini kwenye kuku wetu, lakini pia uliweka nini kwenye mashed potato zetu ili aweze kusummarize.
Kwa yule ambaye anaanza kutazama sasa hivi hakuwepo, kwenye kuku nimetengeneza pao chicken, ambayo pao chicken yangu mimi nimetumia sana sana vitunguu na soya sauce. Kwenye kuku nimeweka garlic, kitunguu maji, soya sauce, vinegar, cornstarch, sukari kidogo, mafuta kiasi pamoja na bata kiasi. Kwa nini kwenye mafuta na bata nimeweka kiasi kiasi? Kwa sababu sitaki kwenye kuku awe na mafuta mengi. Tupunguze sana mafuta wakati wa upikaji wa vyakula vyetu kwa ajili ya afya. Na pia kwenye mashed potato yangu, au naweza kusema kwamba viazi vya kuponda ponda nimevichemsha, nilivyovichemsha nikaweka na chumvi. Baada ya kuweka chumvi, nimetia bata kidogo, nikatia na maziwa kiasi, au naweza nikasema ya kwamba nimetumia mils 500 za maziwa. Kwa hiyo na kwenye viazi vyangu vya kuponda sio vigumu sana na wala sio laini sana, viko katikati, ambapo wewe mwenyewe ukiwa nyumbani unaweza kuamua kupikaje, viwe vigumu kama ugali au viwe vyepesi kama vile mtore.
So yes, mtazamaji wetu, as you know, lazima tuwe tuna segment ya pili ambayo tutapiga story, lakini pia tutaonja chakula chetu na tutakiona kwa ukaribu zaidi. So usiondoke, stick around hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 antena na 401 dishi. Twende tukapate short break and then tutarudi.
Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni.